Za jioni, kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari. Na hii ni taarifa ya habari kutoka Tanaki FM. Msomaji ni Peter Samuel Laizer. Kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Uchukuzi iendelee kuimarisha karibu na Shirika la Reli Tanzania TRC kuhakikisha kwamba huduma za treni ya SGR inaboreshwa na miundombinu inaimarishwa ili mradi huo udumu. Mama na mtoto wake wa kike wakazi wa mtaa wa Muungano jijini Dodoma wameuawa mara baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana. Na kimataifa, Rais William Ruto wa Kenya ametoa amri ya kufanyika kwa uchunguzi wa haraka iwezekanavyo kuhusiana na tukio la mtoto lililotokea katika skuli ya msingi ya Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dodoma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Uchukuzi iendelee kusimamia kwa karibu zaidi Shirika la Reli Tanzania TRC kuhakikisha kwamba huduma za treni za SGR zinaboreshwa na miundombinu inasimamiwa ili mradi huo udumu. Akizungumza bungeni jijini Dodoma wakati wa kuahirisha mkutano wa 16 wa bunge, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika mwaka wa fedha 2024-2025 serikali itaendelea na itaendeleza sekta ya uchukuzi, ambapo pamoja na mambo mengine itasimamia sekta ya reli ikiwemo ujenzi wa SGR, uendeshaji wa treni ya kisasa abiria kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Majaliwa amesema kuwa Disemba 31 mwaka 2023 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuanza uendelezaji wa SGR kwa kipande cha Dar es Salaam Dodoma ifikapo mwezi Julai mwaka 2024. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Agasti 10 mwaka huu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua utoaji wa huduma za reli ya kisasa SGR kutoka jijini Dar es Salaam kupitia mkoa wa Morogoro hadi Dodoma. Majaliwa ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa maofisa ugani na kuwataka waendelee kutoa elimu kwa wakulima kuhusu matumizi ya teknolojia bora ya uhifadhi wa mazao ya chakula na matumizi sahihi ya chakula hicho katika ngazi ya familia. Kilimanjaro. Wilaya ya Moshi Vijijini na Holili Rombo mkoa wa Kilimanjaro imetajwa kuwa tishio kwa biashara ya uchakachuaji wa nishati safi ya gesi ya kupikia majumbani. Kwa mujibu wa meneja mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya kaskazini, Lorivi Elongidu, baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wanahujumu nishati hiyo kwa kuchakachua ujazo wa mitungi ya gesi na kuuza ikiwa na ujazo pungufu. Kuhusu uingizwaji na uhifadhi na usambazaji na ujazaji wa gesi kupikia majumbani, Longidu amesema kuwa ni lazima ijazwe kwa kuzingatia uzito sahihi kama inavyoonyeshwa kwenye mtungi. Dar es Salaam. Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo ya Ujerumani GIZ inaendesha mafunzo kwa wasuluhishi kwa njia mbadala ili kuwajengea uwezo katika uandishi wa vipengele vya utatuzi wa migogoro ndani ya mikataba na pia kupunguza uandishi wa mikataba mibovu. Mafunzo hayo yamefanyika kwa awamu mbili kuanzia Septemba 4 hadi Septemba 6 na kisha itaendelea tena Septemba 9 hadi 11 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Takribani wasuluhishi 50 wanatarajiwa kuweza kunufaika katika mafunzo hayo. Akielezea kuhusiana mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi msaidizi Suleimani Usuluhishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Felix Chakila amesema kuwa yataongeza ufanisi na tija kwa wataalamu hususan katika kutatua changamoto mbalimbali kwa njia mbadala.
Mafunzo hayo yametolewa na wakufunzi wa ndani na nje ya nchi wakiwemo wakili mkuu mstaafu, naibu makamu mkuu wa taasisi ya wanasheria kwa vitendo Dr. Clement Mashamba, rais wa taasisi ya ununuzi Tanzania, mwanajapo wa kituo cha kimataifa cha usuluhishi wa migogoro ya uwekezaji kutoka Tanzania Madeline Kimei, sambamba na mwanasheria mwandamizi msuluhishi kutoka Kosovo Ahmet Kasum. Dodoma. Mama na mtoto wake wa kike wakazi wa Muungano jijini Dodoma wameuawa mara baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia hii leo Septemba 6 mwaka huu. Waliouawa ni Mwamvita Mwakibasi mwenye umri wa miaka 32 na binti yake Salma Ramadhan mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi Mkonze jijini Dodoma. Dada wa marehemu Pendo Mwakibasi ameeleza kuwa alipigiwa simu na mama yao mzazi kutoka Mbeya majira ya saa 8 usiku kuamkia hii leo, akiambiwa kuwa mdogo wake amevamiwa nyumbani kwake. Alipofika nyumbani hapo amewakuta wadogo zake na mtoto wake wakiwa katika hali mbaya, wakitokwa na damu sehemu mbalimbali za miili yao. Mkuu wa polisi wilaya Dodoma Daniel Dendarugaho amewataka wananchi kuwa watulivu wakati uchunguzi ukiendelea kufanyika.
Habari za kimataifa.
Na sasa tuangazie habari zilizojiri nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Nairobi. Rais William Ruto wa Kenya ametoa amri ya kufanyika kwa uchunguzi wa haraka iwezekanavyo kuhusiana na tukio la mtoto lililotokea katika skuli ya msingi ya Endarasha katika kaunti ya Nyeri na kusababisha vifo vya wanafunzi 17 kupoteza maisha na wengine 14 kujeruhiwa. Msemaji wa kitengo cha huduma taifa polisi Daktari Resila Onyango amesema kuwa timu ya maafisa wa uchunguzi imetumwa katika skuli hiyo iliyoko na bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Timu ya wachunguzi inaongozwa na naibu mkurugenzi idara ya upelelezi jinai Kenya DCI John Onyango na maofisa kutoka ofisi ya Inspector General wa polisi nchini Kenya. Kwa upande wake, televisheni ya KTN ya Kenya hii leo imesema ya kuwa wanafunzi 14 waliwaishwa hospitalini wana hali mbaya, swala ambalo linaleta hofu kuongezeka kwa idadi ya vifo vinavyotokana na moto huo. London. Serikali ya Uingereza imeungana na Umoja wa Ulaya na Marekani kwa ajili ya kutia saini mkataba wa kwanza wa kimataifa kuhusu matumizi ya teknolojia ya akili mnemba, lengo likiwa ni kutaka mataifa mengine yaweze kujiandaa na teknolojia hiyo dhidi ya hatari zinazoweza kujitokeza. Mkataba huo unakuwa wa kwanza wa kimataifa unaofungamana na kisheria kuhusu teknolojia ambayo imekabiliwa na shirika la haki za binadamu na Baraza la Ulaya. Hata hivyo, mwongozo wa mkataba huo unazilazimisha nchi kufuatilia maendeleo ya teknolojia ya akili mnemba na kuharakisha teknolojia hiyo inasimamishwa na kuwekewa sheria kali dhidi ya matumizi mabaya ya teknolojia hiyo. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema kuwa Berlin itaongoza misaada ya kibinadamu yenye thamani ya euro milioni 50 kuwasaidia wananchi wa ukanda wa Gaza. Akizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Al-Safadi mjini Amman, Baerbock amesema kiasi kilichotolewa na Ujerumani kwa ukanda wa Gaza tangu mwaka jana ni zaidi ya euro milioni 360. Misaada hiyo itaelekezwa katika kupambana na njaa, utapiamlo pamoja na utoaji wa huduma za afya. Ujerumani pia itaongoza katika msaada wa kibinadamu kwa wakimbizi wa Syria walioko Jordan kwa euro milioni 12.7 na kuongeza msaada huo hadi kufikia euro milioni 63. Na kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari, sikiliza tena muhutasari wake. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Uchukuzi iendelee kuimarisha kwa karibu shirika la reli Tanzania TRC na kuhakikisha kwamba huduma za treni ya SGR zinaboreshwa na miundombinu inaimarishwa ili mradi huo udumu. Mama na mtoto wake wa kike wakazi wa mtaa wa Muungano jijini Dodoma wameuawa mara baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na watu wasiojulikana. Na kimataifa, Rais wa Kenya William Ruto ametoa amri ya kufanyika kwa uchunguzi wa haraka iwezekanavyo kuhusiana na tukio la moto lililotokea katika skuli ya msingi ya Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka 105.9 Tanaka FM. Kwa taarifa yetu nyingine kamili ya habari, usikose kujiunga nasi ifikapo saa 1 kamili za usiku. Jina langu ni Peter Samuel Laizer.